Karibu sana Kiswaga Media na tunarudi na EPL, tunakwambia soka ni ulevi na michezo ambayo itakuwa inapigwa katikati ya wiki hii kwa maana Jumanne, Jumatano, Alhamis. Michezo ni mingi kweli kweli, na hapa tunapata kusikia uchambuzi kutoka kwa Winston Josia, lakini pia na Chazi Mpunga. Mimi ni Saidi Sabini, sports commentator, ndo host wa hiki kijiwe cha uchambuzi wa soka. Bwana, EPL inarejea na michezo ni mingi kweli kweli siku ya Jumanne.
Ndio. Naam.
Natamani tusikie uchambuzi na kuweza kutazama mchezo na msimamo ulivyokaa na nani ataenda kushuka daraja, nani ataenda kwa bingwa, atakayefuzu UEFA Champions League. Mchezo wa kwanza ambao utakuwa siku ya Jumanne ni kati ya Everton dhidi ya Burnley. Kwa hiyo Winston, utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Na bonge moja pia la game ya Burnley, ujue hata kama wanakaribia kushuka daraja, wapo kwenye relegation zone, lakini kuna namna hata mechi zao wanapoteza, lakini sio kinyonge. Wanajitahidi walau kufunga goli kadri wanavyoweza ili kuweza kupata chochote kitu. Tangaza mchezo uliopita dhidi ya Brentford walianza kutanguliwa kwa mabao 3, lakini angalia ile comeback ambayo ndio kufanya na wakalevel score 3-3. Lakini mistake kitu ambayo ilikuwa kufanya dakika za mwisho na wakapoteza kwa 4-3. Kwa hiyo jinsi gani ambavyo wao pia hata kama wanapoteza lakini hawapotezi kizembe. Wakina Anthony wale wanafunga. Lakini pia hata kwa upande wa Everton wakina Iliman Ndiaye, lakini utamzungumza mtu kama nani, Idrissa Gana Gueye katikati, Thierno Barry, lakini akina Beto juu.
Thierno Barry.
Tunaona ni watu ambao pia wanafunga magoli. Ile show ambayo ilikuwa hapa weekend dhidi ya Newcastle, uliona ile thriller magoli ilivyokuwa. Yeah, kwa hiyo ni watu ambao wanaweza wakafunga, ni watu ambao pia wanaruhusu magoli. Kwa hiyo kupitia hiyo scenario nzima ya kile ambacho kilitokea weekend, maana Everton alifunga takriban magoli 3, lakini pia hata Burnley alifunga magoli 3. Kwa hiyo wanaenda kwenye mechi inayofuata wote wakiwa wamefunga mabao 3. Kwa maana yake kwamba safu yao ya ushambuliaji kuna namna ina makali. Kwa hiyo nafikiri makali yanaweza kaendeleza kwenye mchezo huu. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni magoli mawili yapatikane kwenye huu mchezo.
Kwako huu mchezo Everton na Burnley?
Kwanza Everton wanafunga. Ila wana wachezaji wengi wazuri, wana kocha mzuri pia. Lakini Burnley ni kama wao wanaamua tu kula sahani moja na baadhi ya timu ambazo zinahitaji kubakia ligi kuu. Ukiangalia yule mshambuliaji anaitwa Flemming yule, anafunga sana. Amefunga game mbili mfululizo. Against Chelsea amefunga na kwenye mchezo dhidi ya Brentford. So Thierno Barry naweza nikasema ni karata dume kwa upande wa Everton, Toffees hawa ambao wamehamia katika uwanja Hill Dickinson. So kwangu mimi nitaweka kwa double chance kwa upande wa Everton kushinda au kutoa sare, kwa sababu wanaweza wakashinda, wanaweza wakasare vile vile, na aina ya wachezaji ambao wanao kina Kiernan Dewsbury-Hall ambao wanaweza waka assist, wakafunga, wakasaidia timu kwenye kuzuia. Kwa hiyo na hiyo double chance kwa upande wa Everton.
Bonge moja la game pale Elland Road, Leeds dhidi ya Sunderland.
Leeds dhidi ya Sunderland.
Kwako wewe Josia, tutegemee mchezo wa aina gani na ubashiri wa kwako?
Na kwa ile challenge ambayo inaonyesha dhidi ya Manchester City, Manchester City ambayo inatafuta ubingwa then akawa ameruhusu goli moja tu, kwa namna kwamba kuna namna wanaweza wakafunga duka lao vizuri.
Goli moja.
Lakini tofauti na hivyo, kuna mchezo pia ambao waliwahi kumaliza kwa sare tasa ya bila bila, kwa maana tunasema ni suluhu. Kuna namna Leeds wanaweza wakafunga goli lao vizuri, lakini wao pia ni timu ambayo mara nyingi naamini zaidi katika kucheza mpira. The same pia hata kwa Sunderland. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni mechi ambayo inaweza ikatoa magoli mawili, kwa sababu timu zote zina watu ambao pia wanaweza wakafunga. Kina Noah Sadiki wale wanaweza wakafunga, lakini akina Habib Diallo wanaweza pia wakafunga. Hata kina Leeds hawa kina hao Tanaka, utazungumza kina Ampadu, Anthony Stach, Dominic Calvert-Lewin ambaye kwa sasa ndio top scorer wa Leeds.
Joel Rodon.
Kwa hiyo wana watu wengi ambao wanaweza kufunga, hata pia Leeds wana watu, nani Sunderland nao pia wana watu wa kufunga. Kwa hiyo kwangu mimi hapo sasa naweza nikaondoka na magoli mawili au double chance kwa Leeds United.
Kwako wewe mchezo?
Sunderland hawakuwa na performance nzuri kwenye mechi za hivi karibuni, lakini wanaweza wakafanya kitu kwenye huo mchezo. Leeds ya Elland Road wanakuwa gumu kweli kweli. Tanaka yuko pale, Brenden Aaronson, Dominic Calvert-Lewin, nyuma wana Ampadu na Joel Rodon, na hata James Justin. Ukiangalia kwa asilimia kubwa Leeds wanakuwa gumu sana. Hao yani hawakubali mapema. Wamekutana na wabishi wenzao sana ndio mapaka weusi hao.
Black Cats.
Black Cats hawa kutoka Stadium of Light. Kwa hiyo wanakwenda kwenye moja kati ya kiwanja kigumu Elland Road. So ninaamini kwangu mimi magoli mawili yanaweza kupatikana. Kwa nini? Kwa sababu Sunderland kuna wachezaji wanafunga, wakina Enzo Le Fée wako pale, wakina Brobbey wako pale, Granit Xhaka yuko pale.
Lakini huko ndo kama nilivyowataja kina Tanaka yuko pale, Dominic Calvert-Lewin yuko pale, Mecha yuko pale. Brennan Aaronson naye anaweza kafunga. So na Stach. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa hii mechi inahusisha zaidi wafungaji na timu ambazo zina wachezaji wabishi kweli kweli. Lakini bila kusahau kuna Robin Roefs, moja kati ya magolikipa wazuri msimu huu Sunderland wamewasajili.
Na usajili ambao pia kuna namna umekuwa na tija.
Usajili ambao ni bora kweli kweli umeclick. Kwa hiyo kwangu mimi nitatoa advantage ya magoli mawili na kuendelea.
Bournemouth dhidi ya Brentford. Hizi ni timu ambazo zina ushindani kweli kweli, kwa maana ukikutana nazo kwa sasa wana ushindani mkubwa sana.
Ndio.
Vijana wa Iraola, Bournemouth.
Ndio, Andoni.
Unadhani tutegemee mchezo wa aina gani na matokeo?
Yeah. Nafikiri na pia naweza nikaiona tena pia thriller ya magoli. Kwa sababu gani? Brentford nao kupitia muundo wao mara nyingi utaona wanarely zaidi kwenye counter attacks, lakini pia throw-ins kama moja ya mbinu yao ama trademark yao jinsi ambavyo wanapata magoli. Lakini Bournemouth nao wanaamini zaidi katika kucheza mpira. Unakuta wapo open sana wanafunga, lakini pia nao wanaruhusu lango lao kufikiwa. Kwa hiyo kuna namna kwenye hii game tano za mwisho unaona kuna namna amekuwa hawana form nzuri, lakini na imani kwenye mchezo huu akiwa nyumbani dhidi ya Brentford tukawapewa surprise pia. Yeah, wale akina Marcus Tavernier, akina Justin Kluivert, kuna namna hapo alipopata majeruhi ikawadropisha hata wao katika utengenezaji zaidi wa nafasi. Utaona kuna namna wakifunga wanafunga goli moja, tofauti na nyakati za nyuma wakiwa fit walikuwa wanafunga walau hata magoli matatu. Lakini Brentford wakina Igor Thiago wale wanafunga, wakina Damsgaard, Shedi wanafunga pia. Kwa hiyo kwenye mchezo huu naweza nikaondoka na magoli matatu kwa maana over 2.5. Wanao beti watatanielewa zaidi. Tunasema 3 plus. Yeah, kwa sababu out au team zina attacking force nzuri sana ambayo inaweza ikafunga.
Bwana, kuna mchezo mwingine kwa upande wako wewe Mr. Charles. Bournemouth na Brentford, tutegemee mchezo wa aina gani na ubashiri?
Kwanza ni timu ambazo zimekutana zote zinafunga. Lakini Bournemouth kwenye michezo yake mingi, tuseme kwenye michezo mitano hajafungwa. Ni sare na ushindi. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa Bournemouth ni kama wana kitu cha kujivunia. Lakini sasa wanakutana na timu ambayo inafunga sana. Na moja kati ya washambuliaji ambao wanafunga kweli kweli, Igor Thiago. Lakini pia nao wana wachezaji ambao talent kweli kweli. Kuna vita hapo ya Brazil hasa katika eneo la ushambuliaji. Utamzungumzia Ryan Vitolo ambaye ametokea Vasco da Gama, amejiunga na FC Bournemouth, lakini pia kuna Evanilson, lakini pia kuna Igor Thiago. Ukiangalia wote hawa hapa kuna mmoja yeye ni creator mzuri na dribbler mzuri, lakini ukiangalia hawa wawili hawa ni wafungaji wazuri, japo kuna mmoja na numbers kubwa sana kushinda mwenzie, japo wote ni wa Brazil. Sasa hizi timu kusema ukweli zinafanya vizuri sana, lakini Bournemouth the way ambavyo akiwa katika kiwanja chake cha nyumbani amekuwa anatoa changamoto zaidi. Angalia tu wachezaji ambao the way alionao. Kwa hiyo kwangu mimi hapa nitaanzia magoli mawili na kuendelea, kwa sababu Bournemouth anaweza kafunga, Brentford anaweza akafunga, haijalishi iwe kwa counter attack au kwa mipira mingine ya open play, lakini ukiwaangalia wachezaji wa Bournemouth wanaweza kutembea na mpira, na angalia hata El Kupi yule bwana mdogo kwangu naweza kusema ni mmoja kati ya wachezaji chipukizi wa Premier League. Kwa upande wa Bournemouth wako vizuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi nitaweka magoli mawili na kuendelea kwenye huo mchezo.
Mchezo mwingine ambao utakuwa ni mchezo wa kusubiria kwa hamu ni pale Molineux, Wolverhampton dhidi ya Liverpool. Kwako wewe ukitazama Wolverhampton baada ya kutoka sare na Arsenal goli 2-2, tena akiwa ametokea nyuma kwa goli 2, unaona nafasi ya Liverpool kuondoka na pointi 3 pale?
Wameamka, kuna namna wameamka, utaangalia fomu yao, kuna namna inashawishi. Ukiachana na kutoa sare na Arsenal, kuna mchezo uliopita pia ambao walitoa sare na Nottingham Forest.
Na wamefunga Aston Villa weekend hii.
Then baada ya kutoa sare wakawa wamemfukuza kocha wa Nottingham Forest kwa wakati ule. Alikuwa ni nani?
Sean Dyche.
Ya Sean Dyche. Akawa ametimuliwa Wolves hao. Baada ya hapo wameenda kutoa tena sare na nani? Na Arsenal kwa kutokea nyuma. Wakawasawazisha magoli mawili. Lakini mchezo uliopita pia dhidi ya Aston Villa pale pale kwao Molineux, bado pia wamemanage kupata goli tena, pia wamepata goli, wamepata ushindi kwa magoli mawili, maana yake hawakubahatisha. They mean business. Kwa hiyo kwenye mchezo dhidi ya Liverpool ambao kuna namna timu yangu hii, kuna namna ni maji kubwa maji kujaa. Yeah, unaweza ka siku kani surprise pia, kwa sababu jaribu kuangalia, yes, wanapambania top 4 kwamba msimu ujao wacheze Champions League, lakini vijana nao wanataka kujipambanua. Kuna namna kama wanasema kwamba Kuna wale Wolves kwa relegation, afu tuangalie sisi Wolves wa sasa hivi. Yeah, kwamba sisi kama sisi tunachezaje sasa hivi. Yeah, kwa hiyo
Na kama wataweza kushinda mechi tano wanaweza
wanaweza pia wakajipambanua, japo sio rahisi. Yeah, kwa sababu utaangalia ndio timu ambayo imepoteza michezo mingi kuliko timu nyingine yote, na ndio timu ambayo imeruhusu magoli mengi kuliko timu nyingine yote.
So tutegemee aina gani ya mechi?
Sasa kwangu mimi kutokana na mechi ambavyo leo itakuwa ni ngumu, wale wakina Chachua na bwana mdogo Hugo Bueno pembeni, then Andre Gomes na nani na kina Bellegarde, Mane, Armstrong, naona ni mechi ambayo kuna namna ni ya kimbinu zaidi, lakini wakiamua kufunga duka lao vizuri kwa Liverpool hii pia bado wanaweza wakamanage kupata sare. Kwa hiyo kwangu mimi naondoka na option hii, Liverpool kama atashinda au kama atafunga basi asifunge magoli matatu kwenye hii game. Maana yake Liverpool kama Liverpool under 2.5.
Yeah.
Yeah.
Kwako Charles.
Bwana, Liverpool ni kama kweli hawana performance nzuri, lakini kwenye mechi za hivi karibuni wamekuwa na performance nzuri sana, hasa kwenye ile michezo ambayo ni migumu wanafunga kweli kweli. Haijalishi wanapata ushindi mwembamba au ushindi wa magoli mengi, lakini angalia mechi yao ya mwisho the way ambavyo walivyokuwa na ile desire ya kufunga. Kumbuka michezo mitatu iliyopita dhidi ya Nottingham, dhidi ya West Ham, na kuna mchezo nyuma yake pia walishinda goli moja dhidi ya Sunderland.
West Ham.
Sunderland, Nottingham na West Ham.
Black Na West Ham. Angalia the way jumla magoli 7 kwenye michezo mitatu. It means kwamba wanaweza kufunga kweli kweli. Japokuwa nao vile vile wanaruhusu mabao. Shida kwa Wolves inaweza ikawa ni kubwa zaidi kwa sababu Mo Salah amesharejea. Angalia the way ambavyo wanafunga, Cody Gakpo yupo, na nafikiri nani wanarejea na Dominic Szoboszlai kwenye huo mchezo. Kwa hiyo ni moja kati ya advantage kubwa sana kwa upande wa Liverpool. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wangu mimi utaniambia ni vipi Wolves yao wana wachezaji wazuri, sawa wameuza Strand Larsen, lakini the way ambavyo walionyesha kile kitu ambacho ni cha tofauti. Unajua kuna zile timu ambazo zinasema du, hem ngoja kwanza tuwaharibie tu hawa. Tunashuka lakini ngoja kwanza tuwaharibie. Lakini vile vile wanaweza labda wakawa na ile system ya Sam Allardyce, Big Sam, kuwa na Sunderland kipindi kile, mechi zinazobakia anapewa yeye timu isishuke. Wanaweza akapambania hiyo. Lakini sasa ukiangalia kwangu mimi nitaanzia na magoli mawili na kuendelea, kwa sababu Liverpool wanafunga, lakini hata Wolves pia nao wanafunga vile vile.
Hayo yalikuwa ni michezo ya EPL na uchambuzi ulioshiba kweli kweli. Lakini pale nchini Spain kutakuwa na mchezo wa Copa del Rey, mchezo mkubwa kweli kweli, Josia, mchezo kati ya Barcelona akiwa nyumbani Camp Nou dhidi ya Atletico Madrid. Tutegemea aina gani ya mchezo na kwa wawekezaji wanaweza kuondokaje? Yamal amefunga hat-trick yake ya kwanza weekend hii katika career yake nzima ya Spanish La Liga.
Ndio, na wana kauli yao sasa kuelekea mchezo huu wanakuambia remontada. Hiyo ni kwa Kispain, kwa Kiswahili wanakuambia we can do it, kwamba tunaweza tukafanya hivyo. Kwa hiyo inakuwa jinsi gani ambavyo wamejiandaa.
Hii ni second leg.
Yeah, second leg, kwa sababu wamepoteza kwa 4-1. Maana yake ili ufuzu kwenda hatua inayofuata lazima ufunge magoli 4 ndio uweze kwenda.
So inawezekana waka overturn.
Kwa hiyo sasa kwenye kuwezekana hapo jambo moja, lakini kwa kicheza kwa nidhamu nzuri, kwa nidhamu nzuri, lakini wakifunga duka lao vizuri na wakashambulia kwa mipango wanaweza wakashinda, kwa sababu kwenye mchezo huu naamini Atletico tayari ana kitu kwamba magoli 4 tayari ni faida, so watajaribu kukaa chini kuzuia, maana Barcelona wao hawataweza tena kukaa chini. Lazima wataenda kushambulia waweze kupata magoli. Huwezi kupata magoli ukiwa umekaa nyuma, unapata magoli ukiwa unashambulia. Kwa hiyo Atletico wao watakaa nyuma kufyonza mashambulizi ya Barca. Then sasa kwamba anapopoteza mpira, kwa sababu Barcelona mara nyingi wanapoteza mpira wanakuwa open sana. Kwa hiyo Ademola Lookman, Alexander Sorloth, Julian Alvarez, wale wakina Alex Baena, kwamba twende tukashambulie nafasi ambazo zitakuwa zimeachwa. Nafikiri itakuwa ni mpango kazi wao. Kwa hiyo naona ni mchezo ambao utakuwa na magoli mengi. Kwa sababu gani? Barcelona wanaweza wasifunge magoli mengi au wanaweza wakashinda mchezo labda kwa moja, lakini kutokana na zile tunasema transition ambazo watakuwa wanazipata Atletico inaweza zikatengeneza chaos nyingi sana kwa Barcelona. Kwa hiyo naona ni mchezo kwangu mimi ambao Barcelona anaweza kashinda, lakini naona magoli matatu pia.
Kwako tutegemee mchezo wa aina gani? Barcelona inaweza kwenda kupindua meza kwa nyumbani Camp Nou dhidi ya Atletico Madrid.
Kwanza ni mchezo wa kimaamuzi. Barca kufunga mpaka goli 4 anaweza. Hiyo iko wazi, lakini ni timu na wanakutana na timu ya aina gani? Atletico de Madrid, Atletico ambao wana magoli 4 mpaka sasa hivi Los Colchoneros. Lakini ukiangalia sasa hivi kwenye ile attacking zone, Wameongeza nguvu kubwa sana, wana Alexander Sorloth, wana Ademola Lookman, yuko Antoine Griezmann, yuko na Julian Alvarez. Hawa wote wana sifa ya kufunga wakifika mbele ya lango. Lakini angalia the way ambavyo wanavyojua kudefend, japo kuna muda sasa hivi imekuwa kama ni kikwazo kwao, lakini the way ambavyo wanaona kabisa kama tunaweza kuscore, wana score. Sasa shida yangu mimi kwa Barca, kufunga wanaweza, lakini kufunga duka lao wanaweza? Yani kufunga kwa mpinzani magoli wanaweza, wachezaji wa aina hiyo wanao. Lakini kwao sasa kufunga lile duka lao, yani ile safu yao ya ulinzi isiruhusu goli imekuwa ni changamoto kwao.
Kwenye huu mchezo tunaondoka na matokeo ya gani kwa wawekezaji?
Mi kwangu nitaondoka na magoli 2 na kuendelea.
Yeah. Bwana, hayo ilikuwa hapa kwa Kiswaga Media, tunakwambia soka ni ulevi. Nilikuwa na wachambuzi mahiri kweli kweli. Nilikuwa na Winston Josia upande wangu wa kulia, lakini pia upande wa kushoto nilikuwa na Charles Mpunga. Kama huja subscribe channel yetu ya YouTube pale Kiswaga Media, lakini pia Instagram account yetu unaweza kutufollow kama Kiswaga Media, kwa sababu wajanja wote wenzako wametusubscribe kule na wanapata habari za kimichezo, uchambuzi, na wawekezaji wanapata zile hints au tips za kuweza kutia ubashiri na kuondoka na vibunda. Mpaka wakati mwingine, mimi ni sports commentator fundi kweli kweli, langu jina ni Saidi Sabini, niseme asante sana.